Naomba nijibu swali la kwanza kwamba linaashiria nini kwenye ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza niseme ya kwamba CORONA haikukusudiwa Tanzania. Niseme hivyo. Na aliyeleta CORONA sio Mungu. Aliyeleta CORONA ni shetani. Mungu sio Mungu wa mabaya. Naomba ieleweke hivyo. Kama ambavyo prophet alianza kuzungumza. Unaposoma Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 31 mpaka 33 kwamba Mungu hatamtupa mtu hata milele. Ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa wingi wa rehema zake. Maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Maanake kama Mungu hapendi kututesa au hapendi kutuhuzunisha, maanake hayuko tayari kuleta magonjwa. Maanake magonjwa hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa shetani. Sasa kilichotokea, hili janga la CORONA lilianzia katika ulimwengu wa roho. Jambo lolote ambalo linaonekana katika ulimwengu wa macho, damu na nyama, hata ugonjwa unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaanza kuumwa katika ulimwengu wa roho, akitreat ugonjwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye macho, damu na nyama hauwezi kuonekana, maana yake hauwezi kutokea katika mwili. Sasa hili ni jambo la kiroho, ni spiritual. Naweza kuita kwamba ni jambo ambalo limesababishwa na roho chafu China, kama ambavyo tunajua lilianzia China. Na chanzo chake ni nini? Chanzo ni maovu ambayo yalikuwepo katika taifa la China. Naweza kuzungumza hivyo kutokana na tamaduni zao na mambo ambayo yanaendelea, ambayo mengi, mengi hayampi Mungu utukufu. Mungu sio kwamba alikuwa hajui, Mungu alikuwa anajua kitu ambacho shetani anakileta, ila aliacha kitokee ili wapate fursa ya kujua kwamba tunaoyafanya hayastahili, tunahitaji Mungu, tunamhitaji Mungu zaidi, na Mungu ndiye wa kumpendeza na sio kama ambavyo tunaendelea, ili wajue yuko Mungu. Na ndio maana ilijaribu kutritiwa katika namna ya kibinadamu mpaka Mungu ambapo ameingilia kati, ndiko ambako sasa hivi tunaanza kuona kwamba yes, CORONA imekuwa treated, CORONA imekuwa hivi, CORONA imekuwa hivi. Sasa Tanzania haikukusudiwa kuingia. Kwa nini imeingia Tanzania au na nchi nyingine? Kwa sababu ya hofu. Hofu ni mlango wa ibilisi. Hofu ni mlango wa shetani. Yeyote mwenye hofu hajakamilika. Sasa kwa sababu ya hofu ambayo ilikuwa imetanda kwamba CORONA imeingia sehemu fulani, imeenda sehemu fulani, Tanzania hivi na hivi na hivi na hivi, maana yake ikapata pia nafasi ya adui kuileta katika taifa la Tanzania. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba serikali imekaa katika nafasi yake na watumishi wa Mungu wa Tanzania wamekaa katika nafasi yao kuombea kuhusiana na CORONA. Na hivi ambavyo nazungumza, CORONA imeisha. Umenielewa? Hivi ambavyo mimi nazungumza, CORONA, I don't see CORONA in the spiritual realm. CORONA imeisha. Kinachofuata ni matokeo ya kwamba wale ambao wako hospitalini wanaumwa, kila mmoja atafanya ataruhusiwa, kwa sababu tayari uzima wa Mungu unatembea kwa kila ambaye alikamatwa na huu ugonjwa. Nimekujibu? Nimeeleweka?
Lakini labda ni prophet, nimuongezee akasome Wathesalonike 5.
Yes.
Wathesalonike 5 kuja ni ushetani. Kwa hiyo sisi wenyewe wanadamu lazima tujipange kwa sababu ya shetani, kwa sababu Wathesalonike tayari anasema msisubiri, msisubiri niwaandikie, atakuja kama mwivi, yani ghafla tu ndio huyu shetani.
Tumemsikia. My sister, okay, nimeeleweka. Okay. Ujipanga, na kwa sababu sisi ni watu wa kwanza kama watu wa imani ambao tunatakiwa tutii, kwa sababu Biblia inatuongoza, inatutaka hivyo katika Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Tutii mamlaka ambayo imewekwa, kwa sababu hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa Mungu. Ndio maana unaweza kuona kwenye mlango tumeweka ndoo zile, tumeweka sabuni, vile vitu ambavyo serikali imevitaka tuviweke, kwamba mtu anapokuja kanisani basi aanze kunawa mikono. Leo utaratibu wa viti kwenye nyumba ya Mungu uko tofauti, viti vimewekwa mbalimbali kwa ajili, yes, kutii, sio kwa sababu labda kutatokea maambukizi, hapana, kwa ajili ya kutii kile ambacho serikali imezungumza, kwa sababu ni mamlaka. Kwa tunafanya kila ambalo serikali imelitaka, ndivyo ambavyo tunafanya kwa lengo la kutii. Na niseme tu ya kwamba mikusanyiko kama hii ya kiimani sio mibaya, kwa sababu tunapokutana kama hivi tunahusika katika kuomba na kumshukuru Mungu juu ya lolote lile ambalo linahusu nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nashukuru serikali kwa kuona hilo na kutokufungia kwamba mikusanyiko ya imani isiwepo kama ambavyo nchi nyingine zimefanya. Ndio maana leo sisi tumekusanyika hapa. Nimekujibu eh? Swali lingine.
Toa mwongozo kwamba makusanyiko ya imani yasiwepo, tutaheshimu.
Yes.
Bado tutatii mamlaka, lakini tukijua Mungu yupo na anatenda. Kwa hata tukikaa makazi tukaungana bado na kuomba na kumshukuru Mungu na kumsihi Mungu kwamba ili limefika mwisho. Kwa sababu kwa wakati huu hatutakiwi kuomba kwamba liondoke.
Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwamba tayari Mungu ameshaingilia kati, limeondoka. Kwa hiyo serikali ikitoa mwongozo kwamba kusiwepo na makusanyiko, tutatii, kwa sababu tuko chini ya serikali, ya mwongozo wa serikali, na lazima tutii na tufate taratibu za nchi. Kwa hiyo tutafata kile ambacho serikali itakuwa imetoa agizo.
Yes. Tunawashukuru. Oh, my sister. Oh, ebu, eh?
No, it's okay. I'm done.
You're done. Tunawashukuruni sana sana kwa upendo na kwa kuitikia na kwa kuweza kuja mkaona umuhimu wa kuja kuchukua hiki ambacho mmekisikia, na tunaamini ya kwamba mtapeleka habari njema. Mwisho tunawakaribisha watu Life in Christ Ministry wafike kwa wingi kama ambavyo wameona wamesikia. Basi mahali hapa tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa PJ One Touch ndio Mungu wetu. Kwa hiyo wafike, Mungu aweze kutenda katika yale ambayo wanahitaji kuyatenda, na sio haya mengi tu, wanaweza wakatembelea katika Instagram page Prophet Simon Charisma, wataona mambo ambayo Mungu amekuwa akitenda. YouTube channel ya Prophet Simon Charisma wataona shuhuda mbalimbali na mambo mengi, hata swala la nzige pia lilizungumzwa mahali hapa. Kwa hiyo yapo mengi ambayo Mungu anayatenda mahali hapa. Wakitembelea katika social medias Prophet Simon Charisma watakutana na mambo kama hayo. Tunawashukuru sana kwa kuwa mabalozi wa habari njema. Tunaamini ya kwamba haya ambayo mmeyachukua mnayapeleka kwa mataifa na watapata kujua kwamba Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa mahali gani. Asanteni sana, mmebarikiwa sana. Mungu anawatunza, Mungu anawalinda, Mungu yuko pamoja na nyinyi. Nashukuru sana dada Ana, asante, umebarikiwa mama.